Anasema mimi kichwani vipo. Moja katika peji yao anasema wanastahili kupata pointi 3 kwa sababu taratibu zote za mchezo walifanyaje? Walizifuata. Nyinyi sikilizeni nyinyi.
Maelekezo hapa.
Lete huku maiki, lete huku maiki, rudisha huko. Rudisha huko. Moja katika mambo matatu wanadai wapewe pointi 3.
Kwa sababu
Moja, kwa sababu walifuata taratibu na masharti yote ya mchezo na timu walipeleka uwanjani. Tulia wewe.
Natulia.
Tulia.
Timu imeligomea mechi.
Tulia basi kwanza. Tulia. Unaposema umefuata taratibu zote za mchezo, maana yake timu inakwenda kwenye pitch haiendi.
Inaenda.
Huyu anayesema Yanga waliomba kufanya mazoezi kapata wapi?
Muda mechi ushaisha.
Tamko lao kama nilisoma.
Nalo kichwani.
Na kichwani.
Moja nimesema, tulia kwanza, nisikilize basi.
Wanadai pointi 3.
Wanachosema
Moja nimesema wanadai pointi 3.
Ndio.
Moja ya kusababu kudai pointi 3, taratibu za mchezo zote walifanyaje?
Walizifuata kama Yanga.
Maana yake taratibu za mchezo wakizifuata, walifanya training katika uwanja wa kufanya.
Walifanya.
Walifanya. Hii kauli ya kusema waliomba. Yuko mwandishi hapa akasema Yanga waliomba.
Umetoka wapi?
Maana yake ukisema waliomba unatoa mada kwenye utaratibu. Ah, mbona mnanyong'onya tena huko?
Sawa, Instagram tusome. Tusome leo kanuni.
Ngoja. Kanuni baada ya bodi ya ligi kutoa taarifa kwamba mchezo hamna, maana yake mchezo haupo. Yanga hawakwenda kucheza mechi. Yanga walienda kufanya mazoezi. Haina maana bodi ya ligi ikisema kwamba mchezo hakuna, basi timu zishindwe kwenda kufanya mazoezi. Yanga hawakwenda kucheza mechi. Walichokwenda kufanya ni mazoezi na sio mechi. Kwa hiyo Kisugu anatakiwa elewe kwamba Yanga walienda kuomba kufanya mazoezi sio kucheza.
Hoja nyepesi.
Hoja nyepesi.
Tusibishane, tuzungumze watu waelewe. Unaposema taratibu zote za mchezo umezifuata ni zipi? Maana yake kupeleka timu uwanjani, timu kufanya warm up. Kweli si kweli?
Kweli.
Yanga walifanya warm up au kufanya warm up?
Wamefanya.
Walipokwenda kufanya, maana yake kwamba walikuwa wanajiandaa na ombi la kusema waliomba wafanye mazoezi limetoka wapi?
Mchezo.
Aliyakuwa walikuwa wanakamiliza taratibu za mchezo.
Kwenye maombi yao ya Yanga, namsomea, hakuna sehemu Yanga walisema wamezifuata taratibu zote.
Tutakesha leo hapa.
Wamesema ya kwanza, klabu ya Yanga kupewa haki ya ushindi kama inavyoelezwa kwenye kanuni pindi timu moja ikigomea mchezo. Kwa maana wewe usijaje mchezoni, hilo la kwanza.
Maagizo ya kwanza.
Akasema ya pili, kamati ya Young Africans ya utendaji imekubaliana kutoshiriki mchezo wa namba 184 kwa tarehe yote itakayopangwa.
Unasikia mikoa hiyo?
Ya tatu anasema kutokana na mfululizo wa uvunjifu kwa kushindwa kusimamia kanuni za ligi kuu, klabu ya Yanga imekosa imani na kamati ya utendaji ya ligi kuu chini ya mwenyekiti wake Steven Mguto na katibu wa kamati hiyo Almas Kasongo.
Ambao ni bodi ya ligi hiyo.
Hivyo tunaliomba shirikisho la mpira wa miguu TFF kuvunja kamati hiyo, kuteua viongozi wengine waadilifu na wenye nia njema kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tunawaomba wanachama na wapenzi na mashabiki wa Yanga kote duniani waendelee kuwa wavumilivu wakati uongozi unaendelea taratibu za kuhakikisha kuwa taratibu kuwa sheria na taratibu zote za uendeshaji wa mpira wa miguu na harakati zake zinaendelea.
Kwa muhimu hapo ndo noma.
Hoja.
Hoja Yanga wao hawachezi,
Hawachezi. Wanataka alama 3.
Kwanza niwapongeze.
wanapewa alama
Na nyinyi mmesema mchezi mechi yoyote.
Kwanza niwapongeze. Wakisema hawachezi, maana yake hawachezi mpira, si ndio?
hawachezi hiyo mechi, wameidai
Hiyo mechi hawachezi hiyo
Hawachezi hiyo mechi.
mechi,
mechi.
Tuwapongeze, jambo jema.
Haiwezekani ligi ikaisha mechi moja ina kipara.
Unaniuliza mimi sasa? Mimi nawapongeza kwa maamuzi yao. Mimi binafsi nawapongeza kwa maamuzi yao.
Yeah.
Wasicheze.
Wasicheze. Na Simba wamesema pia hawachezi mpaka haki itokee.
hawataki kamati. Yanga hawataki kamati, wanataka kamati ivunjwe.
Na Yanga kamati, maana bodi ya ligi hawaiamini na timu yake.
Hawataki bodi ya ligi, wanataka Steven Mguto aondoke na Almas Kasongo.
Wapi Simba aliposema Steven Mguto aondoke?
Yanga kwenye tamko ile.
Yanga ndio wamesema
Nawapongeza kwa maamuzi yao.
Na hili la Simba la kuto kucheza.
Moja ya maamuzi mazuri wanaofanya Dar es Salaam Young Africans ni hayo.
Ya kuto kuiamini bodi ya ligi.
hawana imani.
Kuto kucheza. Sio wamesema wacheze?
Hawachezi,
Mchezo wenu na Simba.
Nawapongeza.
hawana imani na bodi ya ligi.
Sawa, nawapongeza.
Sasa
Nawapongeza.
kwenye bandiko lenu,
Na nyinyi mko tayari kucheza mchezo ikitokea mipango tarehe.
Management ya Simba wanaweza kujibu hilo.
kwenye ile bandiko mmeonyesha kwamba hamtafanya chochote mpaka
Nimesema management ya Simba ndio wenye mamlaka ya kujibu hilo.
hata hilo ambalo limeandikwa kabisa, taarifa ipo kwenye Instagram kusema uwezi.
Nimesema management ya Simba ndio wenye mamlaka ya kusema hilo.
Sasa
Kisugu, kweli kweli majeraha ya Kamara na Chemaloni, kuna picha inaonyesha wakiwa wanaelekea hospitali, ndio imepelekea kuvunjisha kwa mchezo.
Simba tuna wachezaji 28, ukimuondoa Chamalon, ukimuondoa na Musa Kamara, tunabaki na wachezaji 26 wanaweza kutumikia Simba.
Wachezaji hao wawili hakupata majeraha kwa sababu ya mechi ya Yanga tu. Nafikiri waandishi wa habari mtakuwa na kumbukumbu. Juzi tumetoka kucheza mchezo bila wachezaji kuwepo. Kwa hiyo majeraha yao sio sababu hiyo. Iliyocheza dabi na tukapata matokeo mazuri Simba Sports Al Salim. Juzi tunakwenda kuchukua ubingwa Mkwakwani Tanga kwa mikwaju ya penalty. Moja ndo kijana chipkizi anakwenda kuandika historia kwenda kudaka penalty tatu kwenye dabi moja, tena penalty zinapigwa na international player. Yes.
Bwana, swali limenikimbia.
Lazima akimbie shehe.
Nataka
Kwa Kisugu, kwa hiyo nyinyi mtarudi kwenye ligi kucheza, na ikitokea Young Africans hawajaja kwenye mchezo, ipi athari yetu kwenye mpira? Ligi yetu bora namba 4 barani Afrika, lakini imekuwa na isdingo nyingi sana kwenye ligi.
Kwanza kuto kucheza kwa Simba au kucheza, wana Simba tunasikiliza maagizo mazuri kutoka kwa management yetu. Lakini mimi naamini kwamba tuna viongozi wenye busara, tuna viongozi wenye hekima ambao wanajua Simba imeletwa kwa ajili ya kucheza nini? Kucheza mpira. Lakini niwaambie waandishi wa habari, kuna muda wengine tusimame kwenye ukweli ili tuweze kutetea soka letu la Tanzania lichezeke. Wako watu kwa makusudi, waandishi wa habari mnajua. Wako watu wenye siasa, wanasiasa wanatoka katika taaluma zao wanakuja kwenye football, mnajua. Leo hamtaki kusema ukweli kwa sababu mna interest baadhi ya waandishi. Niliwahi kusema waandishi wa habari, ninyi baadhi yenu mkanyosha vidole kwamba football ya Tanzania imeingiliwa, mpira wa Tanzania umevamiwa, wanasiasa washa. Leo hii waandishi, naamini mngetumia nguvu kubwa ya kusimama na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu halali anapambana kuhakikisha soka la Tanzania inafanyaje, inachezwa. Kuna kikundi cha wahuni wachache, juhudi za rais hawataki kuziona, nyinyi mnakubali, hamtaki kusema. Lakini sioni ajabu waandishi, Mungu alikuoneni mapema. Ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo.
nyinyi mnakuja na mbuzi, mnakuja na mbuzi kwenye mazoezi, mmekuja na gari 8
Na kwani Kisugu mbuzi
Mpeni maiki basi, mbona
kwenye
Kisugu
mnakuwa wakali?
mazoezi, mmekuja na gari 6. Lini Simba mazoezini
mbuzi wa nini?
Lete basi.
Tumesikia kuna mbuzi wazee
gari 7 usiku?
Lete basi maiki, lete basi.
wafupi wafupi, wazee wadengereko wafupi
Manara kawapasua
Lete
wafupi.
sana Manara kwamba bwana mnakwenda
maiki. Mimi nazungumza maneno kwenye Injili. Nani anaweza kukataa? Kabla nyinyi waandishi hamjaja katika dunia, Mungu anatengeneza maneno, alijua tabia za baadhi ya waandishi. Mungu anatoa maoni kwenye Injili, anasema ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Nani anabisha maneno haya? Ya kwangu au nimenukuu kwenye Biblia?
nyinyi mnakuja na mbuzi.
Kwa nini Mungu ametoa warning? Kwa sababu alijua kuna baadhi ya waandishi nyeusi watasema nyeupe na nyeupe watasema nyeusi.
Wazee wafupi.
Tusimame kwenye nchi yetu, tuendeleze mpira wetu, tuiunge mkono serikali ili kuhakikisha mpira unafanyaje? Unachezeka. Tukiwaona wauni wanakuja katika mpira, tuwaambie katika mpira kuhitajika wauni, wanahitajika watu ambao wako vizuri, wako sawa.
Tucheje, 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 tucheje.
Wazee wafupi wa nini Kisugu? Wazee mbuzi wanalia kwenye gari.
Tucheje, mna mbuzi. Gari 7 lini Simba?
Kwanza wewe ukitaka kuona ajabu, aliyesema Simba, waliosema Simba amekuja na mbuzi nani?
Simba mlongozi mazoezi gani Simba toka imeumbwa? Msafara kama harusi.
Haji Manara, si ndio?
Haji Manara Bugatti.
Sasa akamchukua Haji Manara msimamishe na basi la Simba, anaweza kusogea hata kwenye kioo?
Tuzo
Kwa kule simama tu hivi.
sauti.
Ah, tulia basi, tulia basi.
Me me watu wataka kafara.
Kwa hiyo kumbe ubora wa timu unapotea, ubora wa Aziz Ki si ubora, ubora wa Pacome si ubora, ubora wa Yokwasi si ubora kwa sababu ya mbuzi. Ubora wao unapotea kwa sababu ya mbuzi, semeni ndio.
Msikizaje msemaji?
Tukubaliane ubora wa wachezaji wa Yanga, kumbe akionekana mbuzi tu unapotea.
Mbuzi anafanya nini?
Mambo yenu yale, mambo yenu. Me watu me akavya aso kweli.
Na ndio maana nasemaga na nitaendelea kusema wachezaji bora wako Simba Sports, ambao ubora wao haupotei kwa sababu ya mbuzi. Ubora wao haupotei kwa sababu ya watu wafupi. Tumegundua kumbe kuna timu ubora wake unapotea kwa sababu ya mbuzi na nani? Na kuku na watu wakivaa kanzu.
Mmetuharibia dabi safari hii. Aminini kwamba mmetuharibia dabi. Nyote wawili mmetuharibia dabi. Nyote wawili, wewe na mwenzio. Sio kweli. Sio kweli mmetuharibia. Yaani mkatae Yanga na Simba mkatae, lakini hii sio njia njema kuinua mpira wa nchi, ligi nambari 4 barani Afrika. Kisugu.
Isike, naomba kutumia kipaza chako.
Hamna sehemu hata moja
Isike, naomba tumia kipaza chako sauti. Tumia kipaza chako sauti kwamba hakuna kanuni iniyomtaka mgeni kufanya training kabla ya mechi. Sema.
ipo bwana.